Fanya hakika ni moja kati ya maandalizi bora sana katika maeneo yote ambayo tumewahi kupita kwenda kufanya hamasa. Jambo limependeza, jambo limenoga, watu wote kuanzia Magomeni wanafahamu Kibamba leo kuna shughuli ya mnyama, na watu wote wa Kibamba hapa wanafahamu mnyama na jambo lake, na hiyo ndio sifa ya shughuli za mnyama. Mnyama hana kazi ndogo, mnyama hana shughuli ndogo. Ndugu zanguni wa Kibamba, kwa kurudia kwa uchache tu, hakikisheni mnakamilisha mapema zoezi la kusajili tawi lenu ili liwe tawi rasmi. Watu wote hawa wanatakiwa kuingia kwenye mifumo rasmi ya Simba Sports Club na wasiishie kuwa mshabiki tu, lakini awe shabiki mwenye faida na Simba yake. Na kuwa shabiki mwenye faida ni kuwa na uwezo wa kuchangia timu yake, na kuchangia timu yako ni uwe na kadi rasmi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo viongozi wa Kibamba, hakikisheni mnashawishi watu wengi zaidi, hasa vijana, ili waingie kwenye mifumo rasmi ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Kibamba, tarehe 29 ya mwezi huu, yaani kesho kutwa, siku ya Ijumaa, ni siku ya kwenda kumpelekea moto Al Ahly. Hakuna jambo jingine siku hiyo zaidi ya kwenda kumpelekea moto Al Ahly. Hatuna option nyingine tarehe 29, na wala hatuendi kuulizana na wala hatuendi kujadiliana, tunakwenda kumlazimisha Al Ahly atoke kwenye mashindano. Na sisi Simba Sports Club hilo tunaliweza, hilo tunalimudu. Tumeshafanya sana maajabu katika Afrika hii, ni wakati mwingine tena mnyama kwenda kufanya maajabu yake. Lakini hayo ndugu zangu wa Kibamba hayawezi kukamilika kama ninyi msipotuunga mkono, kama ninyi msipokuja uwanjani, kama ninyi msiponunua tiketi. Hii ni vita yetu sote, wote kwa pamoja tushikamane, wote kwa pamoja tuungane, wote kwa pamoja tusimame na tusimamie Simba yetu. Mnyama anakwenda nusu finali. Al Ahly sio timu ya kututisha sisi. Al Ahly sio timu ya kutusumbua sisi. Sisi ni Simba Sports Club na malengo yetu ni kuwa timu namba moja barani Afrika, na ili iwe tuwe timu namba moja barani Afrika lazima tuhangaike na huyo namba moja mwenyewe. Ukitaka kuwa mbabe wa jela, mpige nyampala. Sasa Mungu ametujalia, ametuletea nyampala, ni shughuli yetu kwenda kumshughulikia vilivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, hakikisha unakuja uwanjani siku hiyo, itakuwa ni ajabu.
Mtu wachai wapo.